تسعى والفؤاد يطوف، والعين عطشا واللسان شغوف، شوقي لمكة لا مداد لوصفه، فالقلب من فرط الهوى ملهوف، كل اشتياق للقاء وإنما قد باعدتني عن هواك ظروف، ها قد أتيتك بعد فرقة أشهر، وتلعثمت عند المقام حروف، قلبي تروى من يباس بعادها، ودنت علي من الإله قطوف، ولأنه ربي سكبت مدامعي، سبحانه بعباده لرؤوف. الروح تسعى والفؤاد يطوف، والعين عطشا واللسان شغوف، شوقي لمكة لا مداد لوصفه، فالقلب من فرط الهوى ملهوف، لبقاع مكة هيبة قدسية، فالكل مزدحم يشق صفوف، فإذا المؤذن للصلاة أقامها، ستراهم خلف الإمام وقوف، شعث وغبر يستهان بقدرهم، لكنهم عند الإله ضيوف، سجدت جباه واستقامت مضغة، وتلامست فوق الرخام أنوف، قلبي تروى من يباس بعاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlima ulio mbele yetu ndio kuna lile pango linaitwa Ghari Thawr. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoelewa, alizaliwa Makka, ameishi hapa na amekulia hapa, na watu wa Makka walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake bora, kwa tabia nzuri, mpaka watu wote wa Makka wakamuita Mtume Muhammad kwamba ni mkweli mwaminifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini alipoanza kutangaza dini, hapo walibadilika. Wengine wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, miungu yetu sisi tunayo 360 haitutoshi. Leo Muhammad kafanya miungu yote haifai isipokuwa Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili kwa kweli ni jambo linashangaza, jambo la maajabu. Wakamfanyia vitimbi mpaka ikafikia mahala wakataka kumuua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona ampe ruhusa ya kuhama kutoka katika mji huu wa Makka aelekee zake Madina. Sasa katika jumla ya maandalizi na maeneo aliyopita, akakimbia pale Makka akaja kujificha katika mlima huu wa Thawr. Hata hivyo walimfuatilia, walikuja mpaka hapa, Mtume akiwa yuko ndani ya pango amejificha na Abu Bakri. Allah kwa uwezo wake alimleta ndege yule ambaye tunaita njiwa manga, akataga pale, na akaja buibui akatengeneza nyumba yake. Wakafika pale, wanashauriana, wanaulizana, wanasema kaingia, wengine wanasema hapana, huyu buibui aliyokuwepo hapa amekaa miaka mingi, inawezekana hata mwenyewe Muhammad hajazaliwa. Abu Bakari anaogopa, anamwambia Mtume, itakuwaje hali Kama mmoja wao ataamua kuinama na kuchungulia, si atatuona? Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilhamu mtume wake na akamfundisha mtume wake, akamwambia Abu Bakri, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Abu Bakari, una wasiwasi gani? Unadhania vipi? Watu watatu wamefuatana safari, lakini watu wawili wamefuatana wanakwenda safari, lakini katika safari hiyo watatu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kweli hawa wanaweza wakapata madhara? Jawabu ni kwamba hawawezi kupata madhara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa hapa kwa masiku aliyokaa, baadaye akaendelea na safari kwenda katika mji wa Madinatul Munawwara, akenda kutengeneza kituo kikubwa kabisa cha kazi ya da'wa katika ulimwengu, na Uislamu ukasimama kupitia mji wa Madinatul Munawwara. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu awaridhie masahaba waliomuunga mkono katika kuitangaza dini hii.
Sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Kwa haya machache ndugu zangu, hii ndiyo Ghar Thawr. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa mafunzo tuliyopata katika safari hii hapa takriban kilomita 4 au na ziada au 5. Kwa sasa hivi mmeona wepesi wa kusafiri kutokana na miundombinu, lakini wakati huo ilikuwa ni majabali, milima kwa milima, mawe kwa mawe. Lakini hii tunajifunza kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapiganiwa kwa hali na mali, kwa maana lazima watu wajitoe muhanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitoa muhanga, yeye na Abubakar wakafunga safari kwa tabu zote walizokuwa nazo, pamoja na uadui mkubwa ambao walikuwa wameandaliwa, lakini walimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo alivyosema shekhe, hata Abubakar alipokuwa na hofu, Mtume alimwondosha hofu Abubakar, usiwe na wasiwasi, wawili hawa ambao katika safari hii Allah ni watatu yao, watatu wao, basi hawa hawatoshindwa, kwa maana lazima watafanikiwa tu. Na hii ndio hikma ya kumtawakal Allah kwa asbabu, kwamba hapa asbabu zilitumika. Hawakuwa wakasema tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutoa, Allah atatuvusha, lakini walifanya asbabu za kutoka na kupambana na kutafuta mahala ambapo wanaweza kujihifadhi kwa muda wa siku 3 hizo, kama watu wa tarehe walivyosema. Hapo ndio uchumi wa Kiislamu unahitajika, kwa sababu lazima katika hapo, baada ya nafsi yako, hali yako, lakini na mali itumike, sababu msafara lazima kuwa na maandalizi, na maandalizi hayo yanatokana na kile ambacho walichokuwa nacho mfukoni. Wao walijitoa muhanga kwa nafsi zao na kwa mali zao kwa ajili ya kunusuru umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni katika kujifunza katika safari hii. Umetoka wewe bila kutegemea kupata badala, umelipa pesa zako zote ulizolipa, maandalizi yako yote, hakuna kutegemea kwamba utarudishiwa. Umemkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala mali yako na nafsi yako. Haya ndiyo mambo ambayo nataka tujifunze katika misafara kama hii.
Alikuwa amekaa chini juu au juu na alikuwa anakula nini siku hizo zote?
Swali limeulizwa kwamba alikuwa anakaa chini au juu. Kusema kweli, pango hili lina maajabu. Ukisoma katika vitabu vya tarehe lina maajabu. Kuna tabaka kama 2 au 3 katika kuziendea sehemu hizo, lakini alikaa katika sehemu ambayo kwa sasa hivi wenzetu wanatembea wanapanda, lakini masafa ni marefu, kwa sababu hii mlima huu urefu wake takriban mita 1500. Hebu fikiria kuparamia jabali kwenda mpaka huko, kuingia katika pango na kujihifadhi. Lakini wao walitoka na chakula chao, walikuwa na ziada. Baada ya kiwaishia katika siku hizo, kina Abdullah ibn Nani, kaka yake Bi Aisha, ndio walikuwa wakisaidiana kuleta vyakula vya kuhakimu katika muda ambao walikaa hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba katika jihadi au katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wawepo watu wa kujitoa muhanga, ndiyo mambo yakawa yamefanikiwa, kisha wakasalimika wakaondoka kwa hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.